La uchaguzi. Mwanzoni kabisa tulitazama ripoti ya kuruhusiwa kuendelea na biashara kwa wafanyabiashara Kariakoo, hasa katika eneo ambalo lilipata janga la ghorofa kuporomoka na kupelekea vifo ambavyo ni takriban 29 kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali hii leo. Muda huu tunaungana na katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam, Riziki Ngaga, kuangazia zaidi kuhusu swala hili, ikiwa pamoja na maswali mengi wanajiuliza wafanyabiashara kuhusu fidia, shughuli zitakuwaje, mwendelezo utakuwaje, wako ambao wamepoteza mizigo yao, jengo lile wataenda kupewa frame nyingine na maswali mengine kama hayo. Tunaungana na Riziki kuzungumza naye kuhusu hilo. Habari za muda huu Riziki? Poleni sana kwa changamoto kubwa ambayo imewakumba kama jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla wake. Wafanyabiashara wanasema nini hasa katika eneo hilo ambalo lilitokea changamoto?
Kwanza tunashukuru sana kwa kila jambo ambalo limetokea na namna ambavyo serikali imekuwa karibu na sisi katika kipindi hiki, lakini kwa wenzetu ambao wamepoteza mali pamoja na ndugu wengi ambao wanafanya biashara katika eneo hilo, ni kwamba Mwenyezi Mungu awasaidie huko waendako. Tunaamini kwamba kila mmoja ndio njia pekee ya kupita duniani. Lakini kwa upande wenzetu serikali, tunashauri kwamba kwa sababu Kariakoo ni sehemu au kitovu kikubwa cha biashara upande wa kimataifa, serikali iengage kusaidia wale watu ili waweze kuendelea na biashara na wale ambao wanaendelea kuumwa, kwa maana ya hivi sasa kuna watu wengi ambao wanafanya biashara katika lile eneo hawana ajira, kwa maana kazi zao zimeharibika. Lakini vile vile kuna majengo ya jirani ambayo nayo yamefungwa, kwa maana kwamba hakuna huduma inayotolewa. Serikali iingilie kati ili huduma ziendelee kutolewa. Hilo ndio unaona ambalo ni jambo la msingi sana kwa kipindi hiki kwa lile eneo la Kariakoo.
Lakini mwitikio wao wafanyabiashara, najua walishughulika na janga lile kwa umoja, wote waliacha shughuli zao. Wako ambao pengine mizigo yao imepotea.
Wafanyabiashara ambao wamepoteza mizigo ni ile wale ambao mizigo yao ni kama imeharibika, haiwezi kuuzika tena, kwa sababu baada ya lile ghorofa kudondoka, wakati wa uokoaji zile bidhaa zilikuwa zinatumika mashine kwa maana ya greda. Sasa kwa sababu mali zilikuwa zimebanana sana na kutoa kwake ni changamoto, zingine zilikuwa wakati zinaokolewa zinachanika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo kubwa, na wakati wa uokozi muda mwingine kulikuwa kuna mvua. Kwa hiyo kumekuwa kuna hasara ambayo kubwa ambayo imepatikanika katika yale maeneo, na kuna wafanyabiashara wengine walikuwa na mauzo kwa maana ya pesa keshi hazijapatikana, wengine zimeweza kupatikana. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo ziko katika lile eneo pia, na hadi hivi sasa maanake kuna utepe ambao bado wafanyabiashara hawajaweza kuingia kwenye lile eneo kuweza kupata baadhi ya mali zao. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ambayo ipo.
Bila shaka serikali itakuwa inatafuta namna bora kabisa ya kusaidia wafanyabiashara pamoja na jumuiya zenu kuweza kuinuka katika changamoto hiyo. Poleni tena na nikutakie majukumu mema Riziki. Asante kwa sasa.
Asante.
Naam, tulikuwa tukizungumza na katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam, Riziki Ngaga.